Ekweya.
Fire!
Ekweya.
Out! Out! Be free!
Sois libre.
Be free!
Sois libre.
Mama uwe mzima. Mama uwe mzima. Simama. Simama. Ah, usimuinue. Mwache. Simama, simama. Simama mwenyewe.
Lève-toi.
Simama mwenyewe.
Lève-toi.
Simama mwenyewe.
Lève-toi.
Simama mwenyewe.
Haya ni matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya kupitia mtumishi
Simama, simama.
And glory to God of Brother Nicolaus Suguye.
Simama. Nenda.
He is at work right now in the mighty name of Jesus.
Nenda. Nenda, tembea.
People are walking.
Tembea. Hiyo.
They are walking. Look at your screen. This is God of Brother Nicolaus Suguye at work in the name of Jesus.
Out.
Va-t'en.
Out.
Dehors.
Mighty name of Jesus.
Au nom puissant de Jésus.
Out.
Dehors.
Dear viewers of WRM TV, look at what is going on on your screen.
Out. Jesus' name. You're free. In the name of Jesus. Stand up.
Au nom puissant de Jésus. Chers téléspectateurs, regardez ce qui arrive.
Nisikilize. Nisikilize.
Yoka.
Ugonjwa ulio nao, huu ugonjwa ni wa shetani.
Maladi oza nango. Maladi wana eza ya milimo.
Unanisikia? Kwa sababu walitaka wakufanye kuwa mlemavu.
Oyoki. Po balingai ba rendre yo infirme.
Walitaka wakufanye kuwa mlemavu.
Balingai ba rendre yo infirme.
Usiweze kutembea sawa sawa. Kwa sababu naona kiuno chako hakiko vizuri.
Otambola so malamu te. Yango nazomona loketo eza douleur ya loketo ezomata na mokongo.
Maumivu ya kiuno mpaka kwenye mgongo. Eh? Na hivi ninavyoongea kuna kifaa unakitumia maalum.
Na ntango azoba
Eh?
Ndio.
Kuna kifaa unakitumia.
eza na eloko osala ere moko nzete,
Wakati mwingine fimbo, wakati mwingine unafunga kama mkanda.
ere moko okangi yango lokola singa.
Eh? Eh? Saizi una mkanda.
Na yo oza okangi yango eza na loketo.
Umeufunga mkanda. Uko kiunoni.
The prophecy has been confirmed. She has a belt on her waist.
Out. Naomba mama akatoe mkanda, kamtoe huo mkanda. Wewe ni mzima, katoe mkanda utembee.
Osi obiki, bimisa ceinture wana otambola.
Katoe mkanda utembee. Toa mkanda utembee.
Tambola na yo.
Besiku. Akatoe mkanda atembee.
Botika ya tambola.
Jesus.
She's going to remove the belt on her waist and walk freely in the name of Jesus.
The name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord.
Merci Jésus, merci Jésus.
Hebu kanisa piga makofi kwa Bwana.
Église tobeteli Nkolo maboko makasi.
Mama, ili umetumia kwa muda gani?
Outilize yango pendant combien de temps?
Hii natumia deja nishakuwa na miaka 9.
Miaka 9 unatumia hii
Kenda niko tu na hii probleme hii ya kiuno.
Miaka 9.
kwa ajili ya kufunga kiuno.
Hii ya kufunga kiuno.
Nimekuombea hapo, unasikiaje sasa hivi?
Sasa mimi nasikia tu hapo pa kwanza afadhali tu kwanza.
Awa yoki ndenge nini?
Afadhali mwili mwepesi, wajisikia vizuri hapo.
Ndio baba.
Ami yoki malamu sikoyo.
Ninakuombea muujiza wako huu ukadumu.
Amen baba.
Nazosambela miracle eumela.
Usitumie tena, maana Bwana amekuponya.
Oyoka Nzambe abikisi yo.
Amen. Yes.
She had been using the belt for over 10 years, but through the power of God, through Brother Nicolaus Suguye, she is totally healed in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Asante Yesu. Yes.
Asante.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Mpenzi mtazamaji wa WRM TV, nikukaribishe tena katika ibada hii ambayo imefanyika katika kanisa la Emmanuel. Jumamosi ikiwa ni siku iliyobarikiwa sana, kwani imechaguliwa kinabii na mtumishi wa Mungu Brother Nicolaus Suguye. Siku ya leo tumeweza kuona Mungu akitenda makuu wakati wa ibada ikiendelea. Tumeona Mungu akifungua na kuponya watu ndani ya kanisa la Emmanuel kupitia mtumishi wa Mungu Brother Nicolaus Suguye kutoka Tanzania. Katika mkono wangu wa kulia niko na mama ambaye ametendewa muujiza wakati mtumishi wa Mungu Brother Nicolaus Suguye akitembea katika maelfu. Utasikia yeye ni nani na ameponywa kwa namna gani. Habari yako mama?
Mzuri mama yangu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Mama Roseline Kankolongo.
Unatokea wapi?
Niko hapa pa mwinji ya Goma.
Tumeona wakati mtumishi wa Mungu Brother Nicolaus Suguye akipita katika maelfu wakati wa maombezi, kuna jambo ambalo limefanyika katika maisha yako. Unaweza kutuambia kidogo ni kitu gani ambacho kimefanyika wakati mtumishi wa Mungu anapita?
Nashukuru kwa kuona mtumishi ananiombea, jua mimi nateseka. Miaka 9 niko na probleme ya mgongo. Nateseka nao miaka mingi sana. Lakini hapa mimi nakuja hapa mtumishi ananiombea, mimi nasikia kabisa na wananiondosha ile kitu nilikuwa navala kumugongo, mimi nasikia kabisa mimi natembea kwa salama.
Na umekuwa na tatizo hilo kwa muda gani?
Nafanya nao miaka 9, nafanya nao miaka 9.
Umesema umekuwa na hili tatizo kwa miaka mingi mama. Ni changamoto gani ambazo ulikuwa ukizipitia wakati ukiwa na tatizo hilo?
Lakini natembea mahospital na mahospital mingi na natembea mafasi za mingi, na baada meme kukuya hapa pa prophet anakuya, natoka tena kwa hospitali waliniambia niende Nairobi wafanya operation ya mgongo.
Amina. Hongera sana mama, lakini ulikuwa unajisikiaje wakati mtumishi wa Mungu ameweza kukuombea na umeweza kupata uponyaji wako? Ulikuwa ukijisikiaje wakati anakupa maombezi?
Nilisikia salama kwa kuona sa mtumishi amenitia mkono na nikasikia tu mwili yangu.
Amina. Kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto kama zako, wengine ni wagonjwa wako mahospitali, hawana tumaini la maisha. Una kitu gani cha kuambia?
Lakini naweza waambia wenzangu wengine wenye wako na ugonjwa sa vile mimi nasikia, watumanie tu Mungu. Jo, bila Mungu hakuna chochote. Lakini mimi nafanya miaka 9, nilitembea mahospitali, niliingia mahospitali, lakini sikupata uponaji. Lakini pamoja na Mungu mimi nasikia salama.
Pia tunaona uko na binti hapo karibu yako, unaweza kutuambia yeye ni nani?
Ni msika wangu wa mwisho, ni kadete wangu.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Saidi.
Okay. Unatokea wapi?
Niko tu hapa Goma, mwimbaji wa Emmanuel Church.
Tunaona kwamba mama ameweza kutendewa muujiza siku ya leo, amepokea uponyaji kupitia maombezi ambayo yanafanyika na mtumishi wa Mungu Brother Nicolaus Suguye. Umejisikiaje kwanza?
Nimejisikia na furaha, nimekosa kama nife nini. Niliona anatembea, machozi katanitoka, ma gloire à Dieu seulement parce que amepona.
Na una kitu gani cha kuambia watu ambao wako huko nje wanatazama?
Kitu naweza waambia watumainie tu Mungu. Kwa sababu kwa Mungu ndio uko kila kitu yote. Ukatumainia Mungu utapata uponyaji, gisi mamangu amepata uponyaji. Maana nao watumainie tu watapata uponyaji.
Amina, hongera. Hongera sana mama kwa uponyaji wako wa siku ya leo, na Mungu wa Brother Nicolaus Suguye aendelee kutendea miujiza zaidi na kuwa Mungu wako.
Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu. Amen.